E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.
Leo ni siku nyingine, presenter ni yule yule na wala sio mwingine, ni Motown Sanya, unaitazama Wasafi TV, chombo kwa hewa. Pointi ya msingi kwanza ni Tecno Camon 15 ndio ambao wanatupa nguvu kwenye hivi ni kweli ndani ya dakika 30 tu, au siwe? Kwa hiyo mjanja ambao unanicheki sasa hivi lazima utafute Tecno Camon 15. Pointi kubwa na ushindi mkubwa kwenye Tecno. Unaona hii kioo chake ni inchi 6.6. Kwa wale wanangu ambao tunapenda kucheza game, hii ni moja kati ya sehemu kubwa ambayo tuna enjoy sana kwa sababu kioo chake ni kikubwa, alafu tuna cheki movie kwenye simu. Umeona bwana, kamera unavyoona hapa, kamera zipo 4. Wewe simu gani jamani? Hii ni Tecno Camon 15. Hebu nenda kwenye maduka ya Tecno, nunua Tecno Camon 15 kwa bei ya mwananchi wa kawaida. Motown Sanya na ya kwangu. Wewe unasubiri nini au vipi eh? Leo na bonge moja la surprise man. Sijui unanielewa, lakini kwa mbali sana, yani redio naisikilizaga kwa mbali sana. Bwana, leo tupo na Adam Mchomvu.
Usipagawe na hizo tu rangi za dera, nene mrefu mfupi mwenzako kibao zamani walishajitela. Ukikaa vibaya unaweza ukajikuta jela. Unaga ushemeji tamaa ndogo ndogo kupenda mambo za
Kuna mtangazaji anaitwa Adam Mchomvu.
Adam Mchomvu unamsikia wewe? Yeah.
Unamsikia lakini haumjui yani.
Haya, simfahamu.
Jamaa anatangaza labda redio gani hivi?
Itakuwa sijui ni hiyo ni Radio 1 sijui.
Sio TBC kweli?
TBC eh? Basi itakuwa ni hivyo.
Unamsikizaga sana TBC eh?
Sana.
Unapendaga the way anavyotangaza TBC 1 pale?
Ndio.
Kitu gani ambacho labda unapenda kumwambia sana jamaa kuhusu utangazaji wake pale TBC?
Yuko safi. Yuko safi, ana ubora.
Na kipindi chake labda unakijua jina lake pale TBC 1?
Siwezi nikakufahamu.
Sio Ala za Roho kweli?
Ala za Roho saa ngapi? Saa 3 eh? Oya, natembea mwanangu.
Njoo kwanza Sasa unachelewa.
Nachelewa, sikiliza, nachelewa mwanangu.
Sawa, tunamalizia pale TBC unamwambia aongeze nini kwenye kipindi?
Ujue. Aongeze juhudi tu basi.
Au vipi?
Maisha ndio hiyo.
Eh bana, vipi?
Safi vipi?
Shwari.
Fresh.
Basi samahani, nilikuwa naulizia kuna njia yote ya kutokea maeneo ya Muhimbili hapa?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Unamjua huyo?
Wewe mimi simfahamu, si mkote?
Hamna, mimi sijaja naye. Wewe muangalie vizuri.
Mkote bwana.
Kwani wewe ulikuwa unamzungumzia Adam yule anayetangaza TBC ni nani yule Lazaro?
TBC ya Lazaro.
Lazaro. Si ndio Mchomvu?
Ndio yupi huyo?
Ndio huyo hapo.
Eh bana.
Adam Mchomvu. Sio mwigizaji kweli yule?
Si mwigizaji, yeah, kama mwigizaji. Kama mwigizaji.
Kweli?
Yeah.
Wewe ulimjua kwenye filamu gani labda?
Mchomvu. Yeah, kuna filamu nyingi ambazo mara nyingi huwa sifuatilii, lakini huwa naona tu mara moja moja hivi.
Kwenye filamu unamuona sana ila kwenye utangazaji umuone.
Mtangazaji? Mchomvu. Si. Swali gumu kidogo ile.
Sana.
Yeah.
Mambo vipi?
Sawa, mambo
Inakuwaje? COVID 5.
Yeah.
Eh bana, samahani. Hivi wewe ni mchezaji wa timu gani? Kama nishakuona itakuwa Mtibwa au nani wewe?
Mimi sio mchezaji.
Eh.
Mimi sio mchezaji.
Ila mambo ya filamu napenda kufuatilia. Filamu gani umeniona mimi ambayo uliipenda sana?
Sasa siwezi kujua sababu sio mfuatiliaji sana. Mimi naangalia tu mara moja then yeah.
Lakini Mchomvu namfahamu.
Mchomvu namfahamu.
Anaonekanaje yani?
Si ndio wewe?
Ni yeye. Sasa lakini mimi sifanye movie.
Mchomvu kabisa.
Amini ba mdogo.
Unammanya lakini ule muuni.
Si mtu kutoka Chuga mani.
Ya.
Mimi unikubali kama rapa, nisikiage nikishika mic nikichana nini ma flows nini.
Nakubali, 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 nakubali sana bro.
Ila tu kama presenter ndo nakubali zaidi.
Ya.
Au sio? Mambo ni aje?
Fresh bro.
Sehemu gani ambayo nakugusa zaidi nikiwa hewani?
Pale unapokuwa unawahoji watu. Ya.
Kashamia Usafini jamaa.
Hiyo habari ikoje kwako? Inafaa ifai?
Inafaa, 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 inafaa. Good, good sana.
Wewe umefurahi kuja Usafini muone.
Amini. Ya.
Hebu mwambie neno lolote akiwa sasa yuko Usafini.
Namwambia hivi, akaze na apambane na asikate tamaa katika harakati zake. Ya.
Au sio mwanangu?
Mchomvu.
Una mtoto? Eh bana, begi vipi? Ya watoto hiyo? Una mtoto?
Mtoto sina ila na blow ana mtoto.
Una ujauzito? Nilikuwa nikupe zawadi, sema pambania kombe ili jamaa naye afanye biashara. Sasa usipototoa huyu afanye biashara.
Hamna noma, hamna noma.
Eh bana, hii mtengeneza mwenyewe ni? Eh?
Oa mwanangu. Oe.
Bana.
Lakini wewe unamfahamu?
Ah, wewe mwanangu sifahamu. Simfahamu wewe.
Wewe upendi mpira.
Huyu si mchezaji huyu anaitwa Nsajibu.
Golikipa wa Yanga nimepigwa 4. Ufuatilie mpira kakaangu, 4 zimeingia straight. Sema hongera, hii ni kitu kizuri. Haina brand, inaitwa jina gani?
Au sio?
Inaitwa Bebeo. Amejitahidi maujanja, sema ndo kama hivyo. Hii brand inakaa kijanja.
Paka maka si utelezi, kwenye maiki na kipaka paka na uzi, kwenye kidevu na kichaka paka zufa na kina dada kinitaka miwasilazi. Wanapenda kunitaga nani? Shemu. Huku moyoni wanataka nini? Game. Mimi nawajua toka long nini? Time. Basi bora nikachome nini? Ndumu. Okay, basi funga mazima, fanya kama kuna kitu yani kuwa na heshima. Picha wanapiga uchi, kesho ndo kina mama, mitandao kila kona, watu kutwa lawama.
Unajua leo niko na Adamu Mchomvu.
Game imebadilika, sio mambo ya surprise tena. Unajua kwanza hii mimi nimependa hii idea ambayo unafanya. Mambo. Haya, mimi natoka, unajua chata gani ile?
Wasafi.
Ehe. Sasa huyu ni msanii mpya, unamjua Ned Music?
Ah, kwa kweli mimi simfahamu maana sifuatilii sana mambo hayo.
Huyu anaitwa Ned Music, msanii mpya. Kwa hiyo sasa hivi naangalia angalia mtaani kama anaweza mashabiki wanamjua.
Eh.
Nyimbo yake gani naifahamu hiyo jamaa?
Kwa kweli mimi kwa sababu sifuatilii, kwa mimi sijui nyimbo yoyote ya kwake.
Kwa hiyo ni underground yani.
Eh.
Aache ya mambo eti. Unamshauri nini Ned Music?
Hamna, endelee tu.
Aendelee, asiache.
Sasa nyinyi hata mumjui, ametoa album 3 mpaka leo hamjui nyimbo yake hata moja.
Kwa sababu mimi pia sifuatilii.
Kwa
Sijui hata moja.
Sijui kweli, uongo sana.
hiyo mwambie asante.
Ah, labda pengine nisha kuisikia lakini hatujaona
Ehe, lakini
Hata ile ngoma yangu niloimba na Christian Bella hujui kabisa.
video. Sijui.
ipi?
Niloimba na Christian Bella hiyo.
Ah, sifahamu.
Kaka, nafikiri hii kazi ubadilishe. Mambo ya mziki sio mambo yako haya. Eh?
Haya, nashukuru.
Bana, kwa hiyo niko na Ned Music hapa.
Kama kawaida.
Mambo ni magumu sana. Ned Music, Ned. Kwa jinsi ambavyo namkataa ile ndio inakuwa funny for that.
Au vipi?
Kwa hiyo kila akipita ni mtu yote unaona kama kafanana sijui na KR.
Oa njoo. Njoo mwanangu. Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Hip hop unaijua?
Hip hop. Hip hop na kidogo tunaelewa elewa.
Ina rangi gani?
Eh?
Ina rangi gani?
Hip hop si mziki? Kama hivi kimfano kama kina Fidikiwa. Umeona?
Huyu nani huyu? Fid Q huyo hapa unajua.
Fidikiwa unamjua.
Bro, hebu angalia vizuri wewe.
Kweli Fidikiwa unamjua.
Huyu anaweza kuwa, huyu anaenda kama nani? Huyu anaenda kama nani? Kaka badilisha hiyo.
Huyu anataka kumtafuta.
Huyu anaenda kama nani?
Yaani anataka kuwa kama kumfuata Fidikiwa vile, si unaelewa ile.
Ehe.
Kwa vile Fidikiwa sasa kumuona sasa naona bado.
Umekula Christmas ngapi hapa da? Una Christmas ngapi?
Christmas nizo nazo hapa mjini na Christmas tatu.
Christmas, sio Christmas, Christmas ngapi?
Christmas tatu.
Tatu. Inamaanisha umekuja mwaka gani hapa?
Hapa mjini ni mara ya kwanza naingia mjini mpaka leo sijatoka hapa mjini. Na nimekuja hapa mwaka 2008.
Sasa 2008 mpaka leo ni Christmas ngapi hizo? Hii 2020.
Yaani wewe unazungumzia sema ni siku nimekaa mjini, nimezilia mjini.
Eh?
Yaani wewe unasema nimezilia mjini. Nimeweza kulia mjini Christmas.
Watu wanaogopa sana kamera. Officer, samahani kidogo.
Njoo mara moja. Njoo. Shwari lakini.
Shwari, niko fresh.
Uko fresh eh? Yente.
Nimependa shati, rangi ya shati uliovaa kakaangu. Very smart. Ya rangi gani hiyo?
Asante. Hii pinki.
Kumbe anajua. Pinki watu wanaikataga, wanaume wengi wanaambiwa wasivae hiyo rangi.
Kwa nini sasa?
Sasa mimi mwenyewe sijui ndo tukuulize wewe kwa nini?
Sema ni rangi ya kike eti.
Hamna bana, hayo maneno tu.
Wewe wakati unavaa kukutana na Muni akwambia hiyo rangi si hiyo hiyo.
Hata siku moja.
Ndo kwanza nasikia leo.
Kwetu sisi hapa. Mimi
Wanasema hiyo ni rangi ya kike, lakini mwanaume akivaa inaonyesha kwamba yeye ana confidence, ndio maana anaweza kuvaa rangi ambayo ya kina dada. Hongera sana.
Haya, asante.
Unamfahamu jamaa ambaye anakuja hapa?
Ah, hapana, simfahamu.
Ufuatilie muziki kabisa. Muziki unafuatilia muziki?
Sio sana.
Upendi Bongo Flava?
Ah, hapana.
Hii logo hapa kwenye mic unaijua ni gani?
Hiyo ni Wasafi TV.
Kwa hiyo Nedy Music wewe humjui?
Nampata na.
Kijana huyu hapa sasa unasema humjui mbele yake, unafikiri yeye anajisikiaje? Wimbo gani ya Nedy wewe unaukubali?
Kwa kweli si mfuatiliaji sana.
Kwa hiyo jamaa ungependa labda apumzike mambo ya muziki, afanye shughuli zingine, maana kila mtu nikimhoji bana unamjua Nedy? Au wanamkataa.
Mimi ninavyomshauri kwamba aendelee tu kama anaendelea na muziki.
niangalie mimi hapa uniambie. Sasa unanijuaje afu mimi yani usinijue sasa? Yaani unanijua jina afu ngoma zangu unijui kweli?
Video zote ulizotoa zile.
Kweli mwanangu?
Hapana, sifuatiliaji sana mambo haya.
Basi naomba umuombe msamaha maana umemkosea sana. Alafu unajua superstar yani kama hivyo umemshusha vio vyake, wamwambie Nedy bana niwie radhi bana.
Nedy basi niwie radhi mshikaji wangu.
Mkumbatie, sio unamhagi hivyo.
Nimefurahi sana kukuona. Sasa inabidi uende YouTube basi ukatafute ngoma zangu.
Haya poa.
Ukiandika tu Nedy Music pale utakutana na track zangu kibao. Kuna track nimefanya na Mr Blue pia uijui ile?
Kuanzia leo nitakuwa mshabiki wako, nitafuatilia.
Safi sana, safi sana.
Nashukuru sana. Hii hapa.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulisha na shughuli ndogo ndogo tu.
Kubwa kubwa upendagi mashughuli makubwa makubwa haya.
Kubwa kubwa siyapendi hayo. Ndogo ndogo tu.
Sijui mambo ya kuchukua chukua fomu, sijui nini.
Sio mambo yangu hayo.
Shughuli ndogo ni kama gani?
Kampuni moja ya BN ndo nafanya kazi.
Kampuni ya
BN.
Sema damu na unajua nini?
BN.
Inabidi huyu mwanangu huyu shabiki wangu inabidi nimtoe hapa leo.
Yuko vizuri.
Eti uko vizuri?
Sio mbaya hata ukinitoa bwana. Najua mambo bwana.
Shabiki wangu bwana damu huyu,
Bwana.
BN, unajua BN maana yake nini?
shabiki wangu.
BN.
BN kirefu chake?
Baba Shop and Nails ni saluni au?
Hapana. Mke tu huyo.
Mke.
Ndo ananing'arisha.
Kaka.
Bwana.
Hebu rudi hapo mke. Shika mic mrushe hapo mke wako kwamba bana town yote ya kwako ulivyong'aa.
Mke bana ndio kila kitu bana. Sinajua tena.
Nedi vipi aoe asioe?
Anshaoa baba.
Nedi.
Mimi hapa Ned.
Baba kama hujaoa fanya mpango uoe baba.
Ungependa kuniuliza nini mimi Nedy Music?
Karibu mzee wangu.
Ni kwamba ni kitu gani ambacho unakipendelea kuifanya mara kwa mara?
Mimi napenda mziki sana. Nashukuru. Mzee wangu samahani kidogo. Nakuomba sogea hapa barabarani hapo kidogo. Mzima lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana leo niko hapa kitaani kwenu na shikamoo.
Kwa kumwambia shikamoo.
Marahaba.
Nipo na Mr. Blue hapa.
Ah, kumbe ndo Mr. Blue. Ah!
Mzee wangu umechelewa kunijua mzee wangu.
Unajua nakuonaga tu kwenye TV nini unaona. Sasa nikasema huyu mtu nitakutana naye lini mimi?
Hebu ongea naye.
Mapozi na we, mina mapozi na we, mapozi na we, mina wewe ni hatari sana. Wanaelewa vijana.
Hiyo track unaijua na wewe pia? Hebu muimbie kidogo ajue kwamba wewe ni shabiki yake.
Sana sana mno. Ah, unajua si watu wazima tumezoea zile ile miziki ya Kongo ile.
Unajua
Kwa hiyo yani miaka yako yote toka umezaliwa leo ndo umekutana na Mr. Blue.
Yaani Mr. Blue nilikuwa na hamu kweli ya kukutana naye huyu bwana. Kwanza namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza miziki yake ni ya uhakika. Yaani 100%.
Mashairi yake yanafundisha.
Yaani yanaingia mpaka moyoni huyu bwana.
Kweli.
Umenielewa?
Kuna ile track yake anasema
nimelewa tilalila na kunywa.
Safi kabisa.
huyu.
Tena anapenda vyombo ndio maana ile ngoma ameielewa ile.
Na mzee anakukubali.
Mambo ya tilalila nini.
Mheshimiwa, umesikia?
Nashukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Ubarikiwe sana mzee wangu.
Amina na wewe pia.
Na wewe unapozidi kutupa moyo vijana wenu ndio sisi tunazidi kupata nguvu.
Bas. Mimi nashukuru na nazidi kuwaombea watoto wangu wote.
Asante sana. Naam.
Amina.
Ubarikiwe mzee wangu.
Amina.
Tunashukuru sana.
Asante, asante.
Haya sawa.
Busy Babylon baby.
Hey.
Yeah, busy represent. Bana, shout out to Busy Babylon one more time. Dada mambo? Dada. Ukuta mdada ambaye amesuka kama vile twende kilioni afu na confidence kama vile so much amazing.
Kweli kabisa. Mambo? Uko vizuri?
Niko vizuri.
Umependeza. Msogee kwa huku barabarani kidogo hapa. Si hapa tunabishana hapa na ndugu yangu hapa Joh Makini. Tunabishana kwamba nawaambia wale wanaojiita kikosi kazi na weusi, nikawa nawaambia Joh Makini bwana, kikosi kazi kama wamewafunika sana kwenye ile track.
Joh Makini yuko wapi?
Huyo hapa.
Adam Mchomvu.
Njoo, njoo, njoo. Salama kabisa mzee wangu. Mishe zinaenda kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Mimi nafurahi sana kukuona.
Ndio.
Ila niko hapa na ndugu yangu huyo hapa. Anaitwa Joh Makini. Kama unasikiliza sana mziki Joh Makini, unampata?
Joh Makini. Nampata.
Hebu msogelee kidogo hata umpe leo hata tano bwana. Mwamba wa kaskazini huyo.
Mwamba Kaskazini. Sawa sawa.
Sisi ambacho tunafanya, sisi tunafanya biashara ya mziki. Kwa hiyo tunaingia mtaani hivi kujua watu wanatusikilizaje, wanatuelewaje. Umesikia ile interlude yetu na Kikosi Kazi?
Kwa sasa hivi bana sijasikiliza sana kwa sababu niko busy sana. Kitoka saa 11 narudi saa 5 za usiku nalala. Asubuhi tena.
Lakini mziki kwani ni kazi useme kwamba ukae kusikiliza kama kazi? Si unasikiliza huku unaendelea na shughuli zako tu.
Unaweza ukasikiliza huko usingizi unakupitia.
Basi nitakuwa nyimbo zangu zinaboa sana. Yaani mpaka unasinzia, yani mimi naimba unalala yani.
Bwana wewe.
Da.
Mimi inabidi mimi nimuulize kitu.
Kuchoka si unajua tena.
Labda ni ngoma gani ya Joh Makini ambayo unaijua sana kwa huyu Joh Makini? Track yake.
Yaani kwa kifupi tu mambo ya muziki yako mbali kidogo na msikia sikia.
Ila Joh Makini unamjua na umefurahi kumuona. Lakini leo najua ukitoka hapa sasa utaenda kutafuta labda track zake nini.
Nimefurahi. Kwa leo tena kwamba nikifika nyumbani nianze kutafuta hiyo. Inakuwa ngumu kidogo, sio rahisi.
Kabisa. Hausikilizi redio, kazi nyingi pia.
Yani ni kwa mbali, kwa mbali sana.
Kwa mbali sana ni kule afu uko zako kule.
Unajua redio huwezi kusikilizia hapa hivi, yani unasikilizia ile kwa karibu. Redio inaweza kaa kwa mbali hivi unasikia sauti mpaka huku yani. Mimi nimemuelewa.
Joh Makini mwamba wa kaskazini.
Ya, namfuatilia.
Bwana John Petano kwanza, kitaki na kuelewa.
Mpe mistari, mpe mistari.
Mpe mistari.
Mistari. Ha.
Ya Joh Makini
Na Jumakili
Yeah.
yangu wewe.
au ya kwangu mimi.
Ya Joh Makini kwanza.
Mimi mwenyewe naimba.
Wewe inabidi kwanza uonyeshe unamkubali.
Lazima uonyeshe kwamba nikubali kwanza bana.
Ah, labda mimi sijaikalili vizuri.
Mimi ndo yule perfect combo.
Sijaikalili.
Na Remmy Ongala ulisikia ile remix?
Ah, nilisikia ile Mangala ya. Anafuatilia sana.
Nikaja nikapiga ingine na Bikidude lakini ilikuwa ni interlude, ulisikia ile pia?
Ndio.
Yo, nataka kujua kama huyu mchizi kweli ni shabiki wako au sio? Wakati jana nafanya interview ngoma yake aliyofanya na Bi Kidude, ulimsikiliza?
Ndio nilimsikiliza.
Kitu gani ambacho Bi Kidude aliongea kuhusiana na Joh Makini jana?
Asema jana nilimsikiliza kweli, lakini kuna sehemu nilikuwa ipo. Na kweli sikumzingatia kweli.
Kumzingatia sana. Lakini mazungumzo yao uliyapenda alivyokuwa anaongea Bi Kidude kuhusiana na Joh Makini.
Niliyapenda.
Alright.
Tulikuwa live kwenye ma TV nini kila mahali uliona?
Sema nini? Mimi mwenyewe ni msanii.
Una rap?
Yeah.
Hebu muonyeshe uwezo wako, labda anaweza akakuchukua.
Ha. Ukubwa ni mali na kubwa ni kujituma. Nimekuja duniani mimi kuzichuma. Msinifananishe na wale wauza Ha.
Bado sijaelewa.
Hujaelewa?
Umekuja duniani kuchuma, kuchuma nini?
Kuzichuma yani nimekuja kutafuta maisha mimi.
Sasa kutafuta na kuchuma zinafanana?
Ndio. Yaani nimekuja kutafuta yani.
Lakini umesema kuchuma lakini.
Ni kuchuma.
Sasa hapo kwenye muziki kuna kitu inaitwa metaphor. Metaphor. Unajua metaphor? Yaani kabla ya test tube kwenye Bunsen burner pale.
Ngoja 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 Adamu. Unajua hiyo aliyosema Joh Makini? Inaitwaje meza?
Metaphor. Ah, mimi sijui metaphor.
Kama umesema unaijua.
Ah, sijasema naijua.
Unasema wauza hiyo hiyo ndo metaphor sasa.
Yaani pale nimekatisha yani. Ah, okay.
Sielewa.
Au ni mchana mwingine.
Mchanie mchanie.
Ha, njoo nyumbani tule wali, muone shimi.
Ngoja, unaweza kuanza kurap bila kusema ha.
Ndio.
Haya, twende.
Nashika maiki na pasua maanga, sina bifu na niki na waua waganga. Hapo vipi? Hapo sawa, nina bifu na malaya. Naongea na peni we kizibo ka pembeni, hivi sasa wanijua kipindi na kutongoza sulikuwa na dengua.
Yaani mimi sasa nitongoza mimi, si ndio?
Hamna wana. Kuna demu fulani hivi unajua nilikuwa namfuatilia sana. Kwa hiyo nilivyo nani? Hivyo yani, ah.
Mimi ambacho nakushauri kwenye muziki kama ambavyo nafanya.
Yeah. Yeah.
Unajua geography?
Geography ndio.
Ushaiona ina rangi gani?
Geography na yaani geography aje?
Si unaijua ni geography ilivyo yani. Uaga unafanya muziki wewe?
Ndio.
Kwa hiyo geography uijui unaijua bana. Sasa unafanyaje muziki hujui geography?
Ah, unajua mimi muziki wangu mimi naujua lakini sio kivile.
Sasa inabidi uende deep, yani inabidi kama unataka kufanya muziki ujifunze zaidi, ujue vitu kama geography, sawa. Kuna kitu inaitwa history. Ukiwa unawasha mic, umeona hii nini? Si mic?
Ndio Mike.
Ukiwa unaiwasha sasa, unawashia sehemu gani?
Mike unawashia huku.
Kunaitwaje hapa?
Hapa sipajui.
Inaitwa history.
Hii story.
Yeah. Kwa hiyo kwenye beat zako lazima ziwe na vitu kama hivyo. Fuatilia muziki mdogo wangu, usiangushe game. Sasa game unaichukulia juu juu hivyo, kuna vitu vifuatilia upo kabisa ndani.
Baridi blaza. Yaani watu kutupa support ndo hamna blaza.
Sasa support unapewa baada ya kuonyesha kama kweli unayo COVID-19. Unayo COVID?
Yeah.
Covid ndio mimi ninayo yani.
Jomba, samani kidogo. Samani kidogo. Salama. Mambo vipi?
Baba.
Safi. Mimi ninafanya research mtaani, napita kuhoji watu kujua mambo yanaendeleaje kuhusiana na maendeleo, mambo ya uchumi wa kati. Umeshasikia sikia mambo ya uchumi wa kati?
Hata sijawahi kusikia.
Hujasikia uchumi wa kati? Uchumi wa kati maana yake ni kila Mtanzania sasa angalau anaweza kumiliki kuanzia shilingi 3,000 mpaka 6,000. Wewe una shilingi ngapi hapa?
Hapa mimi na shilingi 500
500. Kwa hiyo tumeshuka kwenye uchumi wa kati, tumeshuka chini kidogo. Hiyo 500 ni kwa ajili ya nini?
ya matumizi ya kula miogo.
Kula miogo. Unakula miogo ya bei gani hapo?
Ya 500.
Ya yote naisha.
Hela yote inaisha.
Kinywaji gani unatumia hapo?
Mimi kinywaji ninachotumia ni
Kumbukumbu kidogo na kinywaji.
mbege.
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 Sasa mbege na hiyo 500 imeisha kwenye miogo, utakunywaje mbege na hiyo 500 imeisha?
Basi itabidi nikae tu.
Usipokunywa mbege kuna shida gani?
Hamna shida yoyote.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hamna haja ya kunywa mbege.
Haina haja kunywa.
Mbege ni afya. Wewe sio Mchaga, wewe kabila gani?
Mimi ni Mngoni.
Wangoni. E bana, sana tu, sana. Juru. E bana, basi poa mzee wangu. Jitahidi unywe mbege nyingi ya afya.
Haya, hamna tatizo.
Na asante.
Jogolo. Mambo ni nini? Umeacha game wewe mzee.
Hamna.
Umejichimbia wapi?
Hapa mtaani kwangu.
Game vipi game?
Game mbona ngoma iko bro, nimetoa video itapendeza sana, inafanya poa nini kwenye ma TV.
Adamu hajaiona hiyo, anajifanya hajaiona.
Ngoma inafanya fresh.
Na linki si ulimtumia kabisa WhatsApp pale. Kaambia bro support mziki huu.
Do.
Yeah man, anasema yeye haijui ngoma kati wanaijua mara yangu mtaani itapendeza sana na inapendeza, tunashukuru Mungu unajua.
Eti mwanangu kweli? Ila Adamu anajifanya kama haijui. Hapo anakuuliza,
Ake
Nashangaa.
hapo anakuuliza eti mitaa gani huko?
Nashangaa hapa mtaani kwangu hapa.
Jogolo.
Yeah man.
Ah, sasa hiyo lawama hiyo kweli nimebambika. Lakini ni kweli kwamba umeniambia bana bro ngoma hii hapa nini nini?
Mimi kama mimi sijai posti kitu wangu nisikutagi man. Adam, you see Adam kama Adam.
Hadi tatu.
Yeah man.
Kwake.
Show imeisha.
Njoo, njoo, Mchomvu.
Show imeisha.
Mchomvu njoo. Njoo, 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 njoo.
Bana.
Oya, serious kweli?
Mpaka tatu kakangu.
He's my brother and since zamani amenisupport sana mchizi.
Hii ya huyo hapa.
Ndio maana akiwa haijui itapendeza lazima na mimi shangaa kwa watu wanaijua, unajua.
Hebu kwanza
Baya kwanza alikuwa hajui kama umechora tattoo yake mwanangu.
sema hii ni simu nyingine mzee wangu, inabidi tu ni save.
Sawa.
Bana mimi nimechorwa na magangster wawili, mwingine Kimbunga. Kimbunga na bonga la tattoo hapo.
Ulikuwa unajua kwamba Muni amekuchora?
Adam Level.
I say he can surprise.
Yeah.
He can surprise. Alafu Juru alivyo mkali.
Na Juru inaonyesha inamuumiza sana kuona Adamu alikuwa support ngoma zake.
Niandikie hapo. Ah, hiyo kusupport sio kweli. Asingeweza mpaka kunichora, yani unajua ile ni mtu ambaye tuko dope yani kwa njia moja au nyingine.
Yeah. Yeah. Bro ananisupport sana.
Kweli, lakini hiyo itapendeza hajaiona.
Yeah. Labda ni makosa yangu, labda nini. Lakini kitu kizuri ni kwa sababu pia unatoa kazi zinaenda, unajua, afu tunaendelea kuwa mjini, tunaishi tu fresh. Mimi waga nashukuru, ya never give up. Yeah.
Umekimbia chuga chali wangu.
Sijakimbia, napambania kombe man.
Yes, hivi hapa nakuuliza vipi hapa eti, niko kwa nyuma hapo mtani kwangu, ushasahau nani?
Sasa hamna bana. Yaani si katika harakati bro. Lazima kidogo yani tu focus. Kwanza asante kuwa hapa itapendeza, pia asante wanaoni support, shout out kwetu studio, shout out Kimambo nini. Ambao hujaiona nenda ma YouTube tuendelee kuishi.
Hapa hapa yani kwenye hii show tafadhali track ya Juru Jogolo.
Yeah man. Hapa naiona sana kwenye hii TV pia, shout out kwa watu wote pale, au sio? Yeah man. Shout out.
Mambo mami, umependeza.
Yeah.
Noma bwana. Hebu unaweza ukawaimbia hata watu kidogo ili wakajua, maana hata Adamu alikuwa haijui.
Yeah.
Au
Yeah, aika taiken taiken ai taiwa tai taiwa tai aha, na ukicheza kama zuku itapendeza sana. Yeah, yo, inavutia tia. Wako nyuma wanafyata mkiakia. Ha? Hawatonifikia. Haki ya Mungu na mtume na kuwapia. It's Joel himself nini, a citizen house. Yeah man.
Una neno? Tattoo hiyo mwanangu.
Blessings nyingi sana I say.
Ongea naye mwanao, mimi nachimba.
Pamoja mzee wangu au vipi eh? Endelea kurep nini, namba ndo hiyo utanicheki afu tuendelee ku move ahead. Don't stop, won't stop, au sio?
Haikatai.
E bana, mimi mitaa inaongea, yani mitaa ipo very real na mimi kwa kile ambacho nakifanya, yani I really appreciate.
Sema kama tunaimalizaje kwanza?
Kiroho safi vile tunamaliza ni kila mtu afanye kile ambacho anakifanya, afanye to the fullest.
Wewe unafanya kazi yako to the fullest. Nimependa ideas ambazo ziko behind ya hichi hapa, unajua.
Yeah.
Iko very funny, inavutia, so big up kwako, endelea kukaza. Media inabidi silete mambo za sijui huyu wa wapi, huyu wa wapi.
Nimependa sana hiyo.
Tunawapa shida hata wasanii, wala si ma present.
Sio wasanii tu, hata mashabiki unajua.
Yaani mimi nashindwa kuhojiwa na Wasafi, why not, unajua. Kwa hiyo hamna noma wangu.
Idondoshe basi pale.
Ngoja niwaulize hawa hapa.
Ehe.
Ili uje ama usije. Mambo huko huko kwa mbali, mnamjua Nedy Music? Ndo huyu? Eh? Kwa yeyote ambaye amekwazika kivyovyote, nothing serious here, we trying to make it fun au vipi? Kwa hiyo kuwa labda ni msanii jina lako imetumika ukaona kwa mimi Fid Q ndo unanitumia hivyo.
Yeah.
Fid, relax. Hii bado ni attention kwa ajili ya mashabiki zenu. Media kama hii, machizi wako kama nyinyi mna represent, maisha yanaendelea.
Sawa.
It's a good thing.
Mimi ni appreciate mbele ya kamera. Bwana, mimi Adam Mchomvu namfuatilia sana.
Pow. Kakangu, keep it real, keep it real. Sema hujaniojie Sister Du hata mmoja, umeletea magangster tu, magangster tu.
Basi ngoja tumalize.
Mtoto nyeupe kama yule pale ametoka kazini saa hizi.
Sasa na wewe jamani tumalize. Wewe unashinda hata kumuita hata dada Salumu na wewe.
Usimchukue mtu kama hajataka, ole wako.
Lakini kwani ni shida?
Twenzetu bana, imeisha hiyo.
Time yetu ya Gonga Biti, sehemu ambapo tunawapima mashabiki kama wana uwezo wa kujua mistari ambayo ipo kwenye ngoma za wasanii. Leo napiga ngoma ya Diamond Platnumz, Jeje Yo Body Jeje au vipi? Tecno Camon 15 ndo ambao wanaendelea kutusababisha si tuvimbe. Yeah, it's all about Tecno Camon 15. Let's go. Jeje yo body jeje, ah. Jeje yo body jeje.
Namzuka hapa Sina. Sankida kida kida kidi.
Jeje yo body jeje. Jeje yo body jeje. Jeje yo body jeje.
Jeje your body jeje jeje your body jeje.
Jeje your body jeje. Jeje kuni jeje jeje kuli jeje.
Mabibo boro ya mabada madibo.
Sina.
Kupe kila kitu mchana kwa usiku, tufanye mavitu
Baby mavitu, siku kila kitu baby, mchana kwa usiku baby, tufanye mavitu
baby, to baby, jeje you do jeje, jeje you do jeje, no jeje you do jeje, oh jeje body jeje, yeah you jeje, jeje body jeje, jeje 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 you me jeje.
Se jiti kwese kwe kwe kwe
Baby kwe kwe kwe, nikupate wese nese nese kitu nese
kipepepe oh la la la
I am fine fine. Me la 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 boy my oh la la la. Christian was make it from the morning to the night.
La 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 la, kupe kila kitu
mchana kwa usiku baby, tufanye mavitu baby, baby mavitu baby,
kupe kila kitu mchana kwa usiku, tufanye mavitu
vitu baby.
Jeje yo good jeje
Jeje yo jeje
jeje yo body jeje jeje yo body jeje jeje yo body jeje jeje yo body jeje jeje yo body jeje jeje yo body jeje baby.
Bwana hey, hey. Watu hey, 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 hey. Watu hey, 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 hey. Bwana, tukutane tena next time. Lakini kikubwa ambacho mimi nazidi kukukumbusha ni kuhusiana na Tecno Camon 15. Mimi natamba kwa sababu hao Wanyamwezi mimi najiachia na hii simu. Kwanza muonekano wa simu unanipa mimi confidence, au siwe? Lakini ukiachilia tu muonekano, kamera ya simu hii bwana Tecno Camon 15 ni unyama. Hata ukipiga kichupani watu wanaona kabisa, dai bwana mwanangu kweli una haki ya kuisifia Tecno Camon 15. Kwa hiyo mjanja sasa hivi tembelea maduka ya Tecno ujinyakulie simu yako ya Tecno Camon 15, alafu kuna mazawadi kibao mwanangu. Ukinunua hii simu unapewa kabisa na gift box mzee wangu. Kwa hiyo inabidi uwake mapema ukachukue simu yako, uchukue na zawadi yako, au vipi eh? Motown Sanya behind the camera, naitwa Baba Nahia. I see you. Thanks, asante nawe pia ambaye umetenga muda wako na kunitazama mwanzo hadi mwisho. Tukutane tena next time. Mwanangu anaitwa Nako Store ndio ambaye amehusika kwenye mavazi kama haya hapa, unyamwezi sana. Nako Store kutoka Arachuga pale. Unaweza ukamfollow kwenye Instagram, anatumia nako_store. Kwa hiyo unaweza ukamcheck kwenye Instagram. Mzigo analeta popote ulipo. Wanangu wa Arachuga pale stendi pale ya mabasi ndo duka lake lipo. Kwa hiyo tunaweza tukaenda kushine na mwanangu Nako Store, Motown, nembo ya mtaa kwa mbali.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.